Kisha nikaona malaika mwingine akiruka katikati ya mbingu, mwenye Injili ya milele, awahubiri hao wakaao juu ya nchi, na kila taifa na kabila na lugha na jamaa.
Na amenitenga tangu kutoka ndani ya tumbo ya mama yangu ili niweze kumtumikia siku chache ambazo niko nazo katika ulimwengu huu. Wapendwa katika imani, nataka niweze kuwajulisha ya kwamba kwa muda mrefu nimekuwa nikiomba Mungu katika sehemu yangu ya siri pembeni, ninakaa peke yangu, ninamuuliza Mungu nijalie niweze kuandika kitabu ambao hata kama nitalala mauti kiweze kusambaza ujumbe ambao Mungu amenijalia. Na kwa kweli Mungu ameweza kunitendea muujiza mkubwa. Nimeweza kuandaa kitabu hiki ambacho kitabu hiki kina mafundisho mengi sana, mafundisho ambayo wakati mwingine Wakristo hawaelewani. Unapata Wakristo na Wakristo wanajadiliana kuhusu somo fulani. Kwa mfano, mwanamke anafaa kuhubiri ama hafai kuhubiri? Mwanamke anafaa kuwa mchungaji ama hafai kuwa mchungaji? Na mafundisho kama vile Sabato ni siku gani, Sabato katika manabii na mitume, Yesu na Sabato, ama wakati mwingine kuhusu kanisa la Mungu ni lipi, mtu anaweza juaje kanisa la Mungu, na mambo mengine ambaye maswali na majibu kuhusiana na maswali ambayo Waislamu wanauliza. Kwa hivyo kitabu hiki kinapatikana, na kitabu hiki ni shilingi 1500 kwa kila kitabu, na wale ambao wataweza kukinunua kitabu hiki, na kweli ninajua ya kwamba kitaweza kuwa kitabu cha manufaa na chenye kuwasaidia mno kwa ajili ya kuwafikishia wapendwa katika imani ujumbe huu ulio ndani ya kitabu hiki. Mungu amenijalia, kinapatikana kwenye mtandao. Utakapokuwa unakitafuta kwenye mtandao utakipata. Nitawauliza wale ambao wamenisaidia kukiweka kwenye mtandao namna ambavyo mtu anaweza kukipata. Kwa hivyo kama utapata namba yangu ya simu unaweza ukanipigia na ninaweza nikakuelezea jinsi utakavyokipata kitabu hiki kwenye mitandao. Namba yangu ya simu ni 0705 602 959. Kwa hivyo Mungu awabariki. Mtakapokuwa mnanunua kitabu hiki, bado katika ministry hii mtakuwa pia mnaisaidia sana, maana bila hela, bila pesa, ministry kuendelea ni vigumu. Kwa hivyo Mungu awabariki wakati mnapojitolea kununua kitabu hiki. Asanteni.